Nimekuja kumwona ndugu yangu mgonjwa, na mimi nimeona watoto wanapiga picha, na mimi nipige picha na mgonjwa, lakini mimi sija hivi hivi.
Ndio.
Kwanza nimekuletea zawadi, maziwa mgonjwa. Kwanza unaendeleaje hali yako?
Vizuri, alhamdulillah.
Mashaallah, jazakallahu khair. Nao tupo na Momo, Sheikh Momo umepiga dua?
Ah, kama kawaida.
Bwana wewe mbona nini hatujaliona bwana?
Ah, mimi si dereva shavuka huko. Sisi jeshi.
Na mimi nimeamua kupiga picha, wote mnapiga picha. Mimi ni nani nisipige picha? Ah. Huyu mtoto ana upepo bwana. Ndugu yangu una upepo mzito. Boss una upepo. Kila mtu anakuja kujulia hali. Umeona unavyoishi na watu vizuri? Umeona? Sasa hiyo imagine ndio ungekuwa umekufa. Watu wanavolia. Watu wanakupenda. Wewe Momo njoo hapa. Njoo hapa. Huyu anapendwa apendwa.
Anapendwa sana.
Unapendwa.
Kwanza mimi nikwambie sifa ya kwanza, sifa yake cha kwanza kabisa.
Ehe.
Ana adabu.
Heshima.
Anaweza kana mapungufu lakini kwenye kazi yake. Yaani upungufu uko vipi?
Huwezi kuingilia biashara yake wewe.
Kufuatilia kazi yake. Kwa ukiwa mvivu utapingana naye. Yeye ni mtu mwenye adabu. Mambo mengi ambayo mimi nimemwambia huwa anathibitisha na anafanyia kazi.
Ah, umetisha mji.
Kweli huyu baada ya kuingia Safi unajua ndio kwa meneja yangu wa kwanza.
Wa kwanza?
Na mpaka wewe aniheshimu. Mpaka leo afanye jambo mpaka mimi niambie.
Kweli.
Mpaka leo hii. Hata jambo lake lile ulisikia, alinifuata mimi.
Bwana ndugu yangu, kwa ulimfuata huyu la kwanza kabla hujaamua kung'atuka. Mbosso yuko huru.
Na mimi nikamwambiaje?
Toka.
Nikamwambia nakuruhusu.
Na wewe unajua? Ukasema nenda ukue. Toka, ng'atuka.
Ndio.
Akang'atuka Mbosso kang'atuka. Sasa hivi kwa hiyo zile za CCM zile zimeingia moja moja kwako.
Leo
Dodoma ndio. Upokea hivi zigo. Mashallah. Bwana ndugu yangu.